Lindi ile sijui Nachingwea kule kote usiku, mimi mpeleke popote niache, nakwambia hapa niko sehemu fulani. Kuna sehemu nimekwenda, kuna kijiji kimoja kinaitwa Nahukahuka, nimekuta huko kuna makadiani huko wana mtume wao huko huko kusini, mtoto anayecheza dansi huku Harmonize, mtoto wa Kiislamu, mwaka huu akufunga, ametweet kwenye Twitter yake anasema siwezi nikifunga na mwaza Kajala swaumu inaharibika. Kala mchana mwezi mzima.
Msaleni Mtume.
Kala mchana mwezi mzima. Mtoto yule mwezi mzima kala kwa sababu ya Kajala. Mtoto wa Kiislamu anatutia aibu. Washenzi wakubwa hawa wanatuharibia familia zetu. Watoto wasomi Qur'ani kila saa wanakaa wanaimba nyimbo zao, na nyinyi mnachekelea tu. Tutakwenda kuulizwa. Allah anasema inaposoma Qur'ani nyamazeni mpate kurehemiwa. Hajasema inapoimbwa nyimbo sikilizeni, hakuna. Allah hajatuleta duniani kufanya mchezo. Mtu anakuambia la, Harmonize katoka bwana. Katoka. Katoka Harmonize eh? Utamwona kiama kama katoka. Nataka nikupe taarifa, piga hesabu hii. Akikusanya vijana 10,000 kwenye show yake, kila kijana anakwenda na bia, kila mtu anakwenda pale na mpenzi wake. Ikipigwa show anakwenda kuzini. Kama wamezini 200, yeye ni responsible siku ya kiyama.
Msaleni Mtume.
Kama wamekunywa 400, yeye atatoa majibu kwa nini aliwakusanya akawanywesha pombe ambayo Allah aliikataza. Weka tu, yule katoka. Katoka. Aliyetoka sasa hivi ni Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashabashiriwa pepo yeye na maswahaba wake. Yeye sisi bado wote hatujatoka. Kutoka ni kuingia katika Jannat Firdaus. Wangapi walikuwa na pesa wameacha? Mati bilionea. Kuna mtu alikuwa anatawala wapi Yugoslavia, anaitwa Tito. Alikuwa anatawala mtu mmoja anaitwa Slobodan Milosevic aliyefia Hague. Huyu Tito alikuwa anatawala nusu ya ulimwengu. Alikuwa na mali. Madokta wa ulimwengu mzima walikwenda kumtibu Tito. Madokta, kontena za madawa, tani 10 ya madawa. Tito kaondoka na makontena ya madawa yao. Tito kaondoka. Hakuna atakayesalia katika dunia hii. Ujanja ujanja hakuna. Kila utakayemuona, awe kiongozi, awe mtoto mdogo, awe yuko kwenye tumbo. Yaani ukiona mama kabeba mimba, basi kile kilichokuwa matumboni lazima kitakufa.
Tumsaleni Mtume.
Kazi kama alivyosema shehe, unakufaje? Nataka nikuombeni leo.